Hi and welcome. Niite J kutoka Hygiene of the Psych 22. Leo tutaenda kujifunza namna ya kumuuliza mtu kwa Kiingereza, unazungumza lugha gani? Let's say umekutana na mtu unaanza kufanya naye mazungumzo ya Kiingereza au ya Kiswahili, labda unaongea naye kwa Kiswahili, lakini unataka kujua pia kama ana background ya kujifunza lugha zingine tofauti na Kiswahili. Mfano je, anajua Kiingereza, Kifaransa au ni kwa ujumla ni lugha ngapi anazungumza? Kuna sentence mbalimbali za Kiingereza zinatumika kumuulizia mtu. Mfano tunaweza kusema, unaweza kumuuliza mtu, which language do you speak? Which language do you speak? Tafsiri yake ni kwamba unazungumza lugha gani? Au mfano unataka kumuulizia mtu, je, unafahamu kuzungumza Kiswahili? Unaweza kutumia neno la Kiingereza ili hapa, do you speak Swahili? Au unataka kumuulizia mtu unazungumza Kifaransa? Do you speak French? Je, unazungumza Kiingereza? Do you speak English? Au unataka kumuulizia mtu kwamba yeye anatoka taifa gani na ni lugha ipi inatumika kitaifa? What is your national language? Au unataka kumuuliza mtu wewe unafahamu kuzungumza lugha ngapi? Unaweza ukamuuliza how many languages do you speak? Sasa ipo namna ya kujibu, zipo namna mbalimbali za kujibu kutokana na swali lililoulizwa. Mfano mtu anakuuliza do you speak Swahili, na kweli unajua kuzungumza Kiswahili, utamwambia yes I do au yes I speak Swahili. Mtu anaenda kuuliza je, unafahamu kuzungumza Kifaransa? Do you speak French? Utamwambia yes I do au yes I speak French. Mtu anakuuliza what is your national language? What is your national language, ikiwa na maana kwamba ni ipi lugha yako ya taifa. Kama Swahili ndo lugha yako ya taifa, utamwambia Swahili is my national language. Swahili ndiyo lugha yangu ya taifa. Mfano kama French ndo inatumika kitaifa, utamwambia French is my national language. French ndo lugha yangu ya taifa. Kama ni Kiingereza ndo kinatumika kitaifa, utamwambia English is my national language. Mtu anataka kujua kwa ujumla unazungumza lugha ngapi, atakuuliza how many languages do you speak? Mfano kama unajua moja, utamwambia 1, 2, 3. Unaweza kumwambia 3 languages including English, French and Swahili. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, like, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia video zetu. Thanks for watching this video from the Hygiene of the Psych 22. Take it as a next step to the peak of the mountain Kilimanjaro. Bye bye.